Israeli katika mwendo, katika mwendo hili ambalo katika mwendo, katika mwendo.
Israeli, Israeli, Israeli.
Wana wa Israeli walitenda dhambi mara nyingi, walianguka. Mungu alirudia rudia kusema nao. Moyo wake
Tendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
uliumizwa kwa tendo hilo. Mungu katoa kielelezo kupitia Hosea.
Mchana huu wa leo tunalo somo la pekee. Kwa hakika hii ndiyo hatua nyeti mno. Yote yanayosemwa yanatufikisha hapo, halafu mbingu zinasema chukua hiyo hatua, ifanyie kazi hiyo. Na leo tunakwenda kuiona baada ya ile chaji ambayo Mungu alitoa kwa Yoshua, na kisha wana wa Israeli wakaitoa kwa Yoshua, wakadhihirisha kujitoa kwao, commitment yao kwa uongozi wa Yoshua, na wakamwahidi mbele za Bwana, hakuna hata mmoja atakaye kosa kukutii. Akifanya hivyo ni kwa gharama ya uhai wake. Hivyo ndivyo kitabu hicho cha Yoshua kinavyomalizia sura hiyo ya kwanza. Na sasa hiyo sura ya kwanza hiyo, Mungu kwa Yoshua, Yoshua kwa Waisraeli, alafu inamalizia sura ya kwanza. Tayari ile roho ya Yoshua iko na viongozi wote na raia wa Israeli, roho hiyo moja hiyo, na Mungu alitamani wafike hapo. Sasa iko hatua moja ambayo mbingu zilitaka waingie hapo, na kwa kuwa Yoshua sio mara yake ya kwanza, ndio maana huoni tena Mungu akisema Yoshua chukua hatua hii. Hapana, ila Yoshua sio mgeni kwa hatua hiyo. Kuna mambo ambayo Mungu atasema nasi, lakini kuna yale ambayo aliyokwisha kutufunulia sio mpaka ayaseme tena, maana anajua tunaelewa utume huu unahitaji nini. Ndio maana somo la leo lina kichwa kinachosema kwea juu ya jukwaa. Kwea juu ya jukwaa. Hili jukwaa sio hili nililokanyaga hapa, liko jukwaa la yeyote anayevuka Yordani aingie nchi ya Kanaani, lazima akwee juu yake. Hili ndio jukwaa ambalo lina equalize, ndilo linalowaweka wote kwenye level moja. Hili ni jukwaa ambalo ndio linalofanya Mungu aseme hawa sasa, hawa wao na mimi tuko kitu kimoja nao, si kwa kuwa yeye ni mwanadamu, lakini wamefanana nami. Kwea juu ya jukwaa, na Yoshua alijua hivyo. Na kuna matukio nyeti ambayo Mungu anataka tujue, na tunaposema tunataka tuvuke tuingie nchi ya ahadi, maana yake tunaposema ametupatia utume tuufanye, hakuna atakayetumwa, hakuna. Sikiza vizuri, hakuna atakayetumwa mpaka akwee juu ya jukwaa, na akienda bila hicho ni hasara yake mwenyewe, na kwa hakika itakuwa aibu. Kwea juu ya jukwaa. Sura ya pili ya Yoshua inaanza, soma tu mstari wa kwanza msomaji. Yoshua anatuma wapelelezi wawili, na safari hii anawatuma kwenda eneo maalum tofauti na walivyotumwa wao Yoshua na wenzake, maana walituma kupeleleza kabisa eneo kwa upana wake, lakini hapa anawatuma na ana jambo fulani kichwani. Sura ya pili ya Yoshua mstari wa kwanza, kwea juu ya jukwaa. Neno la Bwana linasema
Yoshua mwana wa Nuni akatuma watu wawili kutoka Shitimu
ndiyo, toka pale Shitimu kwa siri,
kwa siri ili kuipeleleza,
ili wakafanyeje?
ili kupeleleza.
Kuna tofauti na walivyotumwa wao, kwa sababu walitumwa hadharani, walichaguliwa kila kabila moja, kila kabila moja. Kwa hiyo wote walijua, Lakini hapa Yoshua aliwatuma kwa siri.
Amina.
Kisikiliza kingine alichosema, akasemaje?
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Kaitazameni nchi hii Na Yeriko.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja.
Asante. Sikiliza sasa, ili ujue msitizo wa Yoshua uko wapi. Naambia nasa nchi hii, kwa sababu anaiona sasa, maana Yordani tu wakivuka wameingia kwenye nchi hiyo. Nasema nendeni mkaipeleze nchi hiyo, na anawatuma kwa siri. Hii ni baada ya miaka 40 tangu ameingia nchi hiyo. Na sasa Yoshua anawatuma kwa siri, na katika kwenda kupeleleza alihitaja makusudi kabisa Yeriko. Yeriko. Yeriko, njoo na taarifa za Yeriko. Na huenda ilikuwa ni miaka 40 alitaka ajue kuna hali gani kule. Lakini hapa ni kiongozi aliyetuma watu wawili kwa siri wamletee taarifa yeye, na hajavuka bado. Lakini maelezo yote yanayofuata hapo yote yanaambatana na wapelelezi hawa. Kwa hiyo maandalizi yake baada ya kupata ile chaji ya mkutano, Yoshua anaanza kazi, na kama kiongozi anatuma wapelelezi wawili kwa siri na anawapa cha kufanya. Lakini sura ya 3 ambayo kwa hakika leo iko hapo, leo na kesho siku ya Sabato, ndipo unaona sasa namna hatua zinavyokwenda. Na ni katika jukwaa hili sasa ndipo linaruhusu sasa utume ufanyike. Katika hatua hii, ni katika jukwaa hili. Sasa soma pamoja nami katika Yoshua sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 7, ambayo ndio mafungu yaliyobeba sura hii. Kwa sababu baada ya hapo sasa hatua zinaingilia, sasa hatua zinaanza kusonga mbele. Sasa hebu soma hapo Yoshua 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Anasema,
KWEA juu ya jukwaa.
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu,
Ndio. Sasa wakatoka Shitimu,
wakafika mto wa Yordani.
Sasa sikiliza vizuri. Shitimu ndipo walipokaa pale. Na walipotoka Horebu wamesafiri katika ile miaka yote 40, pale ndiko walipokuwa na Musa akiwahusia na kukamilisha kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale Shitimu. Na Biblia inatueleza vizuri. Labda kabla tujasoma hapo, msomaji, hatujaendelea, hebu warudishe kidogo pale Kumbukumbu la Torati 1 na ule mstari wa 3. Uone ndipo walipokuwa wamepiga kambi yao ya mwisho hapo Shitimu hapo. Soma Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 3.
Anasema, ikawa mwaka wa 40,
Anasema ilikuwa ni mwaka wa 40 tangu lini?
Mwezi wa 11,
Mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi,
siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli, kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru.
Ndiyo, ndiyo Ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi?
Wa 40.
Mwezi wa ngapi?
11.
Tarehe ngapi ya mwezi?
Ya kwanza.
Hii ni mwaka wa 40 wa lini? Tangu wametoka Horeb. Sikiliza sasa. Wakati huo ndio wakapiga kambi pale Shitimu. Maelezo yanayofuata yatakueleza. Kwa hiyo ni mwaka wa 40 huo. Lakini kipindi hicho Yoshua alikuwa na miaka mingapi? Nenda sura ya 17 ya Yoshua. Wakati yeye anapewa dhamana hii na Bwana ya kuongoza taifa hili, vuka, pigana vita, warithishe, alikuwa ana miaka mingapi? Yoshua mwenyewe anaeleza. Hebu soma mstari sura ya 14 ya Yoshua na ule mstari wa 7. Yoshua sura ya 14 mstari wa 7.
Anasema, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende Kutoka Kadeshi Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi.
Anasema, umri wangu, wapi? Wakati wanatumwa wale wapelelezi toka Kadesh Barnea, Yoshua alikuwa na miaka mingapi?
40.
Na walitembea jangwani miaka mingapi?
40.
Kwa hiyo wakati anapewa dhamana hiyo, anaona Yordani, anaona nchi ya ahadi, amekuwa sasa na miaka mingapi? Hesabu ya kujumlisha nao ina shida. Miaka 80. Haleluya.
Amina.
Sasa mimi nikanajiuliza, Musa naye alipewa jukumu lile na miaka 80. 40 alikuwa akiwa Misri, 40 akiwa mchungaji wa kondoo wa Yethro, ndipo Bwana anamtokea na miaka 80. Na Yoshua naye anapewa wajibu huu ana miaka 80. Anaeleza umri wake. Kwa hivyo hiki ndicho ambacho Biblia inaeleza, walikaa pale Shitimu pale. Na sasa Mungu amezungumza naye, Waisraeli wamempatia pia chaji. Sasa anatoka Shitimu anasogelea Yordani na kusanyiko lote. Sasa rudi kwenye Yoshua ile sura ya 3, usome tena mstari sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7 sasa, kwa sababu hapo ndipo tunahitaji kukwea juu ya jukwaa. Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Neno la Bwana linasema, akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu,
Yoshua mapema kabisa asubuhi, wakatoka Shitimu pale,
wakafika mto wa Yordani,
wakaukaribia mto Yordani,
yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
wote Wakakaa hapo kabla hawajafanya nini?
Hawajavuka.
Maji yake yamejaa, yanamwagika kwenye kingo zake. Aliwasogeza mpaka hapo, wanaona maji kutoka Shitimu mpaka Yordani hapo. Alitembea nao mpaka hapo. Maana yake sasa yuko kabisa mpakani mwa nchi, mpakani, na kila mmoja anaweza kuona ng'ambo yake. Sasa sikiliza hapo, msomaji endelea kusoma.
Ikawa baada ya siku tatu,
Baada ya siku tatu wako hapo, wako hapo.
Maakida wakapita katikati ya marago,
Wale viongozi chini yake wakapita katika zile kambi za wana wa Israeli,
wakawaamuru watu wote wakisema,
wakawaagiza wakisemaje?
mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kaeni hapa mpaka muone sanduku la Bwana limetangulia.
Amina.
Na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kawaida ya safari yao. Sanduku litakapotangulia, anueni, toeni mahema yafunge, chukueni mizigo yenu ifunge. Hapo safari inakwenda kuanza. Tulieni hapa. Hiyo ndiyo kauli ambayo walijulishwa wote. Na msomaji anasema
Anasema fungu la 4, lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku.
lakini keep distance, msilisogelee sanduku wakati makuhani wamelibeba, kwa sababu katika uzao wa Lawi wako waliokuwa wanabeba, wako waliokuwa wanasafisha, wako waliokuwa wanafanya huduma. Mtakapoona wamelibeba, msisogee, wekeni nafasi kati yenu na sanduku. Halafu
kama dhiraa 2000 kiasi chake.
Kiasi cha nini?
Dhiraa 2000.
Dhiraa 2000, ndio.
Msilikaribie.
Naam.
Mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea.
Ninyi msikaribie hapa, mna kazi ya kuijua hiyo njia, na hilo sanduku litawajalieni kuijua.
Amina.
Aha.
Kwa maana hamjapita njia hii bado.
Hamjawahi pita hii njia, hamjawahi. Msitangulie mbele, ninyi mtafuata. Huu ni uzoefu mpya, hamjawahi upitia. Msiwe karibu na sanduku ili muweze kuijua njia, ndipo waweza kufuata. Na msomaji
anasema, Yoshua akawaambia watu,
kawaambia watu baada ya hawa viongozi maakida chini yao. Sasa Yoshua akawaambia watu, na ninaomba hapa hili fungu hili ndilo limebeba somo la leo. Akawaambiaje watu?
Jitakaseni.
Jitakaseni.
Amina.
Jitakaseni. Kwa nini anasema hivyo?
Maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Kesho kuna mambo ya ajabu yatatendeka.
Hiyo ni siku ya tatu hiyo. Kwa hiyo walikaa pale siku tatu, na kesho yake Yoshua anawaambia jitakaseni, Bwana atatenda mambo ya ajabu katikati yenu.
Amina. Amina.
Hapa kuna jambo la pekee sana. Jitakaseni, jitakaseni. Nenda mpaka mstari wa 7.
Mstari wa 6 anasema, kisha Yoshua akawaambia makuhani,
Ndiyo. Kawaambia makuhani wa Bwana, kawaambia
akasema, liinueni sanduku la agano,
inueni sanduku la agano,
mkavuke mbele ya hao watu.
Tangulie mbele ya hao watu.
Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu.
wakalichukua, Wakatangulia mbele ya watu.
Fungu la 7.
La 7.
Bwana akamwambia Yoshua.
Sasa Bwana sasa ndipo anasema, naomba usikilize vizuri. Ameanza Yoshua, ndio aliyeanza mwenyewe. Nani ameanza kupeleka wapelelezi? Sura ile ya pili. Hii ni preparation ya kuvuka, ni maandalizi katika kuvuka. Halafu amepata zile taarifa. Sikiliza vizuri kidogo, katika yote yaliyofanyika hapo sura ya pili ya sura, Biblia inasema sura ya 3, akatoka Shittim, akatoka Shittim akaenda kabisa ukingoni mwa Yordani. Wanaisraeli wote wakapiga kambi pale siku 3. Kisha akanena, makuhani wakaingia kuambia watu, wanawapa utaratibu itakavyokuwa safari yao, na wakaambia utaratibu, sisi nyinyi sio wazoefu, safari hii sio, hamjawahi kupita, wekeni umbali kati yenu na sanduku. Kwa sababu hiyo msifanye chochote mpaka mtakapoliona sanduku la Bwana limetangulia mbele zenu. Walipomaliza hao maakida, Yoshua akatamka. Moja, aliwaambia mkutano,
Anasema
aliwaambia mkutano,
leo hivi leo,
ngoja ngoja ngoja, soma mstari wa 5, nimerudi kidogo mstari wa 5. Na mkutano nao amekaa kimya.
Anasema
Akawaambia mkutano,
akawaambia watu, jitakaseni.
ndio, jitakaseni.
Amina.
Kwa nini?
Maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Atatenda mambo ya ajabu kati yenu kesho. Kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Hayo ya ajabu ni yapi hayo mpaka yanahitaji kujitakasa? Maana yake ni siku ya 4 baada ya kupiga kambi mbele ya mto Yordani. Ilikuwa ni siku ya 4 ambayo ndiyo Bwana atatenda mambo ya ajabu. Na hiyo ilikuwa ni siku gani hiyo? Biblia itatueleza siku ambayo Bwana alitenda mambo ya ajabu.
Amina.
Sikiliza, ndipo mstari wa 6 sasa.
6 anasema,
akatoa agizo kwa makuhani, kawaambiaje?
liinueni sanduku la agano,
Inueni sanduku la agano,
mkavuke mbele ya hao watu.
Matangulie watu hao katika kuvuka.
Wakaliinua sanduku la agano,
Wakalibeba sanduku la agano,
wakatangulia mbele ya watu.
Wakatangulia mbele za nani?
Za watu.
Baada tu ya kauli ya Yoshua, sasa ni kauli ya Mungu. Yaani kama ambavyo unajua ile sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza ukichora, kuna vitu ukichora sura ya kwanza, ya pili na ya tatu, utagundua kuna kitu tunaita chiasm. Ile neno inakusaidia uone ni kitu gani kinasema. Sura ya kwanza anaanza Mungu kwa Yoshua, halafu anakuja Yoshua kwa watu, kisha wanakuja watu kwa Yoshua. Na wanaposema kwa Yoshua, wanapoitikia kwa Yoshua, wanaitikia kwa Bwana. Sura ya pili Yoshua anatuma wapelelezi na yale yaliyojiri katika sura hiyo. Sura ya tatu, ona namna inavyofanyika hapa. Sura ya tatu kitu ambacho kinafanyika, yani Yoshua wanatangulia, wanakuja wanapiga kambi pale, wanakaa siku tatu pale. Halafu wanaoanza ni maakida, viongozi, sio yeye. Halafu baada ya wao sasa Yoshua anazungumza. Halafu baada ya Yoshua Mungu anazungumza. Ukifuatilia namna ilivyopangwa hizi sura tatu za kwanza, Zinaelezea mwitikio kwa kila hatua kutoka kwa mwanadamu mpaka Mungu anapozungumza kuhusu walichoitikia. Ngoja uone sasa hapa. Moja, Mungu alitoa elimu, alitoa ukweli, alitoa maarifa.
Amina.
Yakatoka kwa Yoshua yakaenda kwa watu, na watu wakajifunga, tutayafanya. Sasa yanaanza kutekelezwa, maandalio yanafanyika, hatua zao zinaanza kuchukuliwa. Halafu ndipo unaona sasa utaratibu unaanza kuja katika maisha yao. Watu wanasikia kutoka kwa viongozi, kisha Yoshua anawaeleza watu kinachopaswa kufanyika. Baada ya kueleza kinachopaswa kufanyika, Mungu akazungumza. Soma mstari wa 7.
Bwana akamwambia Yoshua,
Akamwambia Yoshua,
hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Waisraeli wote.
Leo nitaanza kukutukuza mbele ya mkutano wote wa wana wa Israeli.
Amina.
Leo ndipo ninaanza. Na Mungu anasema ninaanza leo baada ya mchakato huu wote na kauli ya Yoshua aliyoitoa kwa mkutano, sanctify yourselves, jitakaseni wenyewe.
Amina.
Baada ya kuweka huo mguu hapo, ndipo Bwana anasema sasa sikiliza, nitaanza leo kutenda. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, na kwa nini anafanya hayo yote? Leo ndipo ninaanza kutekeleza ile niliyokuambia pale, hakuna atakayesimama mtu yeyote mbele zako, nitakuwa pamoja nami, nitakutangulia. Si mimi niliyesema uwe na moyo mkuu na ushujaa. Alipoamua kuchukua hatua hizo za kupanda juu ya jukwaa, Bwana akasema sasa nitaanza. Haleluya.
Amina.
Sasa nitaanza. Ni nini kivutio hapo? Kwa nini Yoshua anasema jitakaseni? Kwa sababu kesho Bwana atatenda mambo makuu ya ajabu. Lakini Bwana alipoona hayo asema, Yoshua sikia, ninaanza kukutukuza leo. Kwa kadiri kuanzia leo ninaanza sasa. Jitakaseni. Kwa nini Mungu hakumwambia Yoshua habari ya kujitakasa? Ila tunaona Yoshua anatoa tangazo kwa watu, jitakaseni, Kesho Bwana atatenda.
Amina.
Hii ilikuwa ni uzoefu wake aliouona kwa Bwana wake Musa, kila ambacho Mungu alisema na Israeli pale Horebu. Sikiza vizuri, rudi kidogo, rudi Kutoka sura ya 19, kwa sababu Mungu anapokuwa ameshasema na wote wanaelewa, hahitaji tena amwambie Yoshua. Unajua Israeli hawakuanza safari bila kwenda kwenye jukwaa, na ndiyo maana kama mnakumbuka alimwambia Musa, wakati Musa anasema nami nikiulizwa nani aliyekueleza, na Mungu akamwambia ya kwamba nenda uambie, na akasema hii ndiyo ishara ya kwamba nimekutuma kwao, mutakapowatoa waambie waje tukutane katika mlima huu. Ndiyo kesi ambayo Farao alisema, kwani wanaenda wakina nani? Musa na Haruni wakasema tunaenda sisi, ya maana wazazi, watoto na wanyama. Halafu akasema mnaenda kufanya nini? Tunaenda kumwabudu Mungu wetu katika mlima.
Amina.
Yaani kituo cha kwanza ambacho Mungu alimwambia Musa, ukiwatoa muje tukutane Horebu. Kuna nini? Kwa nini Horebu kwanza kuliko mengine yote? Horebu ilikuwa ndiyo mahala pa kukutania. Lakini Farao akawa anataka waende tu watu fulani, halafu wengine wabaki. Akasema wanakwenda wote. Na sasa alipofika Horebu, sikiliza, sikiliza, kwa sababu ni vizuri kujua Mungu alichotaka ni nini kwao. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 10 hadi 12, kisha utaruka usome mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 18. Hebu soma hapo.
Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa, ukawatakase leo na kesho,
Kamwambiaje? Nenda kwa mkutano, uwatakase leo na kesho.
kesho.
Wakazifue nguo zao.
Sikiliza utakaso wao ulivyokuwa unahusisha. Ulihusisha kufua nguo zao. Nini tena?
Wawe tayari kwa siku ya tatu.
Maana yake utakaso ndio unao qualify. Yaani wewe ukisema ninajiandaa, kesho ninasafiri, kwa hiyo naandaa nguo yangu, kesho naenda hiki, nafanya hiki na kile. Yaani sikiliza, maandalizi ya ambayo yanawafanya watu wakutane naye ni utakaso.
Amina.
Sanctify them, consecrate them, make them holy, kwa sababu nitadhihirika mbele yao. Na hiki nasema wawe tayari, yani utayari wa watu katika utume huu ni jambo moja tu, sanctify them.
Amina. Amina.
Wapande kwenye jukwaa. Wakifika hapo ndipo wanatamkwa ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu, ukuhani wa kifalme, waliotoka gizani wazitangaze fadhili zake yeye aliyetutoa. Kwa sababu hiyo watakase ili wawe tayari.
Amina.
Wawe tayari. Tayari kufanyaje? Soma msomaji.
Anasema, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai.
Anasema siku ya tatu Bwana atadhihirisha uwepo wake.
Amina.
The presence of God demands holiness. Siku ya tatu atadhihirisha uwepo wake. Na Mungu anajua wasipojitakasa ni moto ulao. Na hiki ndicho alitaka wajue, jitakaseni.
Amina.
Siku ya tatu nitadhihirisha uwepo wangu. Wamenisikia, nimekuwa nao nchi ya Misri, nimetembea nao nikifanya maajabu na pasua katika bahari ya Shamu, lakini sikudhihirisha uwepo wangu. Ninakwenda kuudhihirisha, na ule udhihirisho wangu unadai utakaso. Utakaso ndio kuwa tayari kukutana na uwepo wangu.
Amina.
Mstari wa 15 hadi mstari wa 18.
12.
12.
Anasema, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote,
Ndio. Weka mipaka wasinikaribie.
ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake.
Wajihadhari, ndio,
Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa.
tafanyaje huyo? Takufa. Nenda mstari wa 15.
15 anasema, akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu,
Ndio. Kawaambiaje? Kuweni tayari siku ya tatu,
msimkaribie mwanamke.
usikutane na mke wako.
Ikawa siku ya tatu,
Siku ya tatu,
wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme.
ndio, ngurumo na umeme.
Amina.
Soma msomaji mpaka mstari wa 18.
Na wingu zito juu ya mlima, na sauti ya baragumu iliyolia sana,
Juu ya mlima, ikalia sana sauti ya baragumu.
Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka.
Wakawaje? Wakatetemeka.
Amina. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu.
Akawatoa, ndio, ili waonane naye.
Amina.
Hebu imagine, fikiria watu wanatetemeka lakini hawana namna. Mbele tembea. Amesema njoeni tukutane. Pamoja na kujitakasa, wakatetemeka walipoona moshi, ona moto, radi na ngurumo. Sinai iliwaka moto, Sinai ilitikisika, hapajawahi tokea tetemeko kama lile. Mlima wote ulifuka moshi, vyote vya ndani na vya nje vikaonekana vinaachika, Mungu alipodhihirisha uwepo wake.
Amina.
Watamalizia, nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 5 uone Musa anapowapa ripoti akiwakumbusha miaka 40 anapowaaga, aliwakumbusha tukio hilo la Horeb. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 30. Sikiliza Musa anapokumbusha lile tukio. Kwa hakika nenda tu mpaka mstari wa 28. Sura ile ya 5 mstari wa 22 mpaka 28. Musa anarejea tukio hilo.
Anasema, Hayo ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote.
Nawaambiaje? Maneno anayosema hapo juu ni zile amri 10. Maana siku hiyo Mungu alikuja maalum kabisa kuhubiri agano lake, amri 10. Sasa anasema alipokwisha, hayo ndiyo maneno alipokuwa anarejea zile amri 10. Sasa anawaambia, sikiliza, anawaambiaje?
Mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto
Mlisikia sauti ikitoka katika moto na wingu giza kuu,
na wingu na giza kuu, wala hakusogeza neno, hakuongeza neno, Akayaandika juu ya mbao mbili za mawe,
hakuongeza neno. Bwana Mungu akaandika juu ya mbao mbili za mawe, Akampatia yeye.
akanipa. Ikawa mliposikia sauti ile toka kati ya giza, na wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka moto,
Aha, ndiyo, wakati huo huo mlima ulikuwa ukiwaka nini?
Moto.
Yaani unawaka. Siku ile Musa yeye aliona kichaka kinawaka, hakiteketei. Huu mlima sasa wote unawaka nini?
Moto.
Unawaka moto.
Basi mlinikaribia,
Basi wakamkaribia Musa, wakamwambiaje?
naam, Wakuu wote wa kabila zenu,
Yaani viongozi wote wa kabila 12 wakamkaribia Musa walipoona Mungu alivyo, na wazee wao wote wakamfuata Musa, wakasemaje?
na wazee wenu, mkasema, Tazama, Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake,
Ndiyo, amedhihirisha utukufu wake.
Amina.
Aha.
Na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto.
Na ukuu wake, Tumesikia sauti yake.
Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na wanadamu,
Ndiyo, ndipo tumejua Mungu husema na wanadamu, Halafu akaishi.
naye akaishi. Sasa basi,
Sasa sikiliza Musa,
mbona tufe?
Kwa nini tufe sisi?
Maana moto huu mkubwa unatuteketeza, Tukiisikia tena sauti ya Bwana
Utatuteketeza. Tukiitwa tena tuje
Mungu wetu, tutakufa.
Tutakufa.
Amina. Maana katika wote wenye mwili
Ndiyo, kila wote wenye mwili,
ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto, kama vile sisi, asife?
alafu aha, kama sisi, Asife.
Nenda karibu wewe,
Wewe peke yako huo unamkaribia Mungu,
ukasikie yote atakayoyasema Bwana
wewe usikilize yote atakayosema Bwana
Mungu wetu, ukatuambia yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu,
Halafu utuletee utuambie sisi,
nasi tutayasikia na kuyatenda.
Tutasikia na kuyatenda.
28.
28.
Naye Bwana akasikia sauti ya maneno yenu
Bwana akasikia ombi lenu Aha.
mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia maneno ya watu hawa waliokuambia,
Akamwambia Musa, nimesikia maneno ya Waisraeli walioniambia, waliokuambia wewe,
wamesema vema yote waliosema.
wamesema Wamesema vema walichosema.
Amina.
Sasa Mungu akasemaje? Akasemaje? Sikiliza, akamaliza akisemaje hapo?
29.
29.
Laiti wangekuwa na moyo kama huu
Laiti Israeli wangelikuwa na moyo kama huu ndani yao siku ngapi?
ndani yao siku zote, Zote, Zote.
Siku ngapi mkutano? Yaani Mungu kama anapendezwa ni hiki, anapendezwa na watu wanaotetemeka wanaposikia Mungu akisema. Laiti Israeli wangelikuwa na mtazamo huo siku zote maishani mwao, siku zote. Ndio maana Isaya 66 mstari wa 2, Mungu anaketi na roho iliyo mnyofu na watu wanaotetemeka wasikiapo neno lake.
Amina.
Kama watu watakuwa na mtazamo huo siku zote, watakuwa na mtazamo sahihi. Watu ambao wakisikia neno hawapambani nalo, watu ambao wakisikia neno hawabishani nalo. Laiti Israeli wangelikuwa na mtazamo huo siku ngapi?
Zote.
Siku zote. Kwa nini waliambiwa wajitakase? Kwa sababu Mungu atadhihirisha uwepo wake.
Amina.
Mbili, Mungu anakwenda kutangaza tabia yake. Mungu alitaka wajue, alitaka wafahamu yeye ni mtakatifu kiasi gani. Na ndiyo maana wakalia wakamwambia Musa, huyu sio wa kumwendea huyu, tutakwisha. Tunaomba tu wewe unaenda, wewe unazungumza naye, anakuagiza, unatuletea sisi, tunatenda. Maana yake ni kwamba tutaamini.
Sio mpaka tumuone kwa macho, sio kwamba tusikie kwa masikio. Tutaamini alichokutuma Bwana, tutatenda.
Amina.
Laiti Israeli wangelikuwa na mioyo hiyo wakati wote. Na sasa Yoshua alijua ule ulikuwa ndio mwanzo wa gia ya kuondokea safari kuelekea nchi ya ahadi. Sasa hapa wako kando ya mto wa Yordani. Kwa lugha nyingine, hapa wakivuka tayari inabaki kuwa historia ya katika maisha yao ya tangatanga jangwani. Yoshua alijua kwamba hatuwezi kuingia mpaka tumetakaswa.
Amina.
Jitakaseni. Kwa nini? Kesho Mungu atafanya mambo makubwa ya ajabu kati yenu. Hilo fungu lina maana ya kwamba uwepo wa Mungu utadhihirika kwetu. Pili, atatenda kazi za ajabu. Mungu anapokuwepo anakadhihirisha uwepo wake, anatenda kazi za ajabu. Na hili tuwe salama, lazima tufanane naye. Jitakaseni katika maandalizi yote, katika ule utume aliopewa tayari ameanza kutekeleza. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kwenye kinywa chake, na mojawapo ni hii, wakumbushe Waisraeli wajitakase.
Amina.
Ndio maana Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni Takatifu.
mtakatifu.
Kwa hiyo wakati anawaambia wajitakase, alishamwambia Musa, waambie wajitakase kwa kuwa yeye ni nani?
Ni mtakatifu.
Ni mtakatifu. Mungu hajawahi tuma watu na asiwatakase. Ndio maana alipoonekana kichaka kinawaka moto, alipogeuka Musa aone, akaambiwa vua viatu vyako, kwa maana ardhi uliokanyaga ni nini?
Patakatifu.
Patakatifu. Maana yake Musa, sikiliza, vua viatu. Na kwa sababu ile ndio kwa lugha ambayo ilikuwa rahisi Musa kuelewa tafsiri yake ni nini, anapaswa ajitakase. Amekutana na aliye mtakatifu wa Israeli.
Amina.
Hii ndio sababu Yakobo alipoona ile ngazi katika ile Mwanzo sura 28 mstari ule wa 17 na 18, Yakobo akasema eneo hili linatisha kama nini, bila shaka hapa nimemwona Bwana. Akaogopa, panatisha kama nini. Mungu anapodhihirisha uwepo wake, maana yake watu wajue wasipojitakasa hawawezi kusimama. Na hiki ndicho ambacho utaona kila aliyemwita alimtakasa. Alipomwita Isaya ile sura ya 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 5 mpaka wa 8, kabla hajamtuma kwamba ni mtume nani, nani atakaye kwenda, kwanza Isaya alilia na midomo michafu, ninaketi na watu wenye midomo michafu. Yule malaika serafi akachukua kaa kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba akamgusa kwenye kinywa chake. Ni kwa sababu Luka Yesu alisema kinywa kinanena ya ujazayo moyo, na kama ni maovu mdomo unatoa maovu. Kwa hiyo kusema midomo ni michafu maana yake yeye ni mwovu, na hivyo alihitaji utakaso. Halafu akamwambia, angalia, hili kaa limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Ndipo anasikia tumtume nani? Nani atakaye kwenda? Yaani mbingu haziwezi kutuma watu ambao midomo yao ni michafu. Hazijawahi fanya hivyo, hazijawahi. Na kwa sababu hiyo mbingu zilitaka Yoshua atende kila alichoona Sinai, na ndio maana aliwaambia jitakaseni, kwa sababu atadhihirisha uwepo wake.
Amina.
Alipomuita Yeremia, ndivyo hivyo alivyomwambia Yeremia 1 mstari wa 5 na wa 10, nalikutakasa nilipokuita, nimekutakasa. Unajua utakaso una mambo makubwa matatu. Moja ni kutufanya tuwe kama yeye. Tunapozungumzia upande wa maadili, tufanane naye katika tabia ya utakatifu. Mungu hawezi akatuma wale ambao wanapishana na tabia yake ya utakatifu. Hawezi kuwatuma hao mpaka wapande kwenye jukwaa alipo, wapate tabia yake. Lakini wakati huo utakaso una maana ya wametengwa ili watende mapenzi yake.
Amina.
Wanapotumwa hawaendi kwa ajili yao, wanatumwa kwa ajili ya mapenzi yake, na wanaobeba mapenzi yake lazima wafanane na yeye aliyewatuma. Halafu utakaso pia unamaanisha kuwa tayari kwa gharama yoyote kwa ajili ya jina lake.
Amina.
Na ndio maana ukienda Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 19, wale wanyama waliokuwa wanawekwa wakfu wale walikuwa na neno hilo hilo. Na ile kuwekwa wakfu pale maana yake ni kuchinjwa, kutolewa kafara. Yaani position ya mtu wa Mungu aliyetumwa, yeye atachapa kazi kama ng'ombe anayekokota jembe shambani. Lakini wakati huo huo asije akaona ni shida anapoitwa aende juu ya madhabahu na kuchinjwa kama sadaka ya kuteketezwa. The true position. Hiyo ndio nafasi iliyowekwa ya kweli Mungu anapotutuma, na wakati huo huo tukikutana na madhabahu na tukakubaliwa na mbingu kukwea juu yake, bado turidhie.
Amina.
Sanctify them. Halafu kwa sababu hiyo ndicho unachokiona Biblia inaeleza. Utasoma, utaenda kila mahala, akiwatuma anawatakasa. Nenda Injili ya Yohana sura ya 17 katika ule mstari wa 19, sorry, 17 hadi 19. Yesu alipokuwa anataka watume wanafunzi wake alinena hayo hayo. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 17 hadi 19.
Anasema watakase kwa ile kweli.
Biblia inasemaje? Uwatakase kwa ile nini?
Kweli.
Neno lako.
Neno lako ndiyo kweli.
Mstari wa 18.
Kama vile ulivyonituma mimi.
Kama ulivyonituma mimi Ulimwenguni.
ulimwenguni. Nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Sasa ninawatuma hawa ulimwenguni. Kabla hajasema ulinituma mimi, nami nawatuma wao, kabla hawajaenda, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini?
Kweli.
Maana yake Yesu anasema hivi, kutakasa ni kazi ya Mungu na anatumia neno lake. Mstari wa 19 anasema
Anasema kwa ajili yao najiweka wakifu mwenyewe.
Kwa ajili ya hao mimi mwenyewe I sanctify myself.
Amina.
Najiweka wakfu mwenyewe.
Amina.
I consecrate, ili wao waone kuwa mtumishi wa Bwana ina gharama gani. Sio wakikutana upinzani wanaogopa. I sanctify myself. Yesu anaeleza, nataka niwaone kielelezo. Kuitwa mjumbe wa Bwana aliyebeba ujumbe kuna maanisha nini? Kwa gharama hizi ninajiweka wakfu kwa ajili yao,
ili na hao watakaswe katika kweli.
Ili watakaswe katika ile kweli. Rudi Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 36. Yesu hajaja hapa mpaka alitakaswa kwanza. Maana yake alijiweka wakfu katika utume. Anaposema na kama ulivyonituma nami nawatuma hao. Sikiliza Kristo anapojiweka wakfu maalum kuja hapa duniani. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 36, msomaji anasema yeye
anasema je, ambaye Baba alimtakasa,
yule ambaye Baba alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru.
akamtuma ulimwenguni, Halafu ninyi mnamwambia anakufuru. Yaani sikiliza pointi yake. Yesu hajaja hapa duniani hajatakaswa na Baba. Wanafunzi hawakutumwa ulimwenguni hawajatakaswa na Baba. Na mpaka leo sisi hakuna atakayeifanya kazi hiyo, maana itakuwa na wivu, itakuwa na kiburi, na ibilisi ataitumia hovyo, itamwangusha anayeitenda. Na ndio maana kila mtu anayefanya kazi hii, maana yake ni kwamba kwea katika jukwaa. Holiness qualifies a person for mission.
Amina.
Ni utakatifu unaompatia mtu sifa ya utume. Hatuwezi kubeba utume bila kutakaswa. Hatuwezi, kwa sababu utakaso ndio tu the qualified admission ambayo inakupeleka wewe wa kusajili kama ni kudairiwa. Yaani yenyewe ndio inasema aha, huyu anaingia vita ya Bwana, huyu anaingia katika jeshi la Bwana, apigane vita ya Bwana. Na kwa kuwa ni ya Bwana, kiongozi wetu ni Bwana, ni mtakatifu, hawezi kutuma waovu. Ndio maana dhambi inapaswa ikemewe kwa neno, itakaswe kwa neno. Kila kitu kinachoitwa kiovu, mila, desturi, tamaduni, kila aina ya dhambi hivishuke chini. Bwana atatenda makubwa na watu wake.
Amina.
Wewe niwaambie kitu pekee.
Ndio maana inasikitisha leo kwamba Wakristo wa Adventista wa Sabato bado wako wanaogopa wachawi, wanakisikia bundi na wao usingizi unapaa. Eti ni watumishi wa Bwana. Wakikutana na chura anapumua katika ofisi yake, wamenipelekea ilizi. Waadventista ambao bado hawanaamini, hawawezi kuita rehema za Bwana kwa aliyepagawa na mapepo. Eti wanapigiana simu, twende kwa mwinjilisti. Hey, ya. Mwinjilisti yupi huyo aliye qualify ili jina la Yesu liwatoe watu katika nguvu za shetani? Nisikie ndugu zangu wapendwa, huo nguvu za shetani ni tofauti na malaria, saratani, kisukari, sijui pressure na nini. Hii nguvu za shetani, Yesu alisema kabisa, kwa jina langu watatoa nini? Hiyo ni qualification ya kila aminiye aliyetumwa kwa jina la nani?
La Bwana.
Leo kwa kweli, Biblia inataka tujue ya kwamba kwa nini, why? Kwa nini mpaka wengine wameonekana professionals leo kwa kutoa mapepo? Walisomea wapi? Wapi walisomea wakapewa cheti hicho? Wapi? Hakuna mwenye certificate ya kusema kwa mapepo yatoke kwa jina la Yesu yakatoka. Certificate hiyo Yesu alitoa kwa kila aminie.
Amina.
Kama uelewi utachezewa keusi na kekundu. Na ni kwa nini leo iko namna hiyo? Ndio maana hata ibada zetu tunapofanya huduma kama hizo, unashangaa mapepo yako hapo. Eti unaimba nyimbo za Kristo na yenyewe anaimba. Hivi mniambie, ni lini uliona mitume na hata Yesu mwenyewe wanafanya ibada katikati yuko aliyepagawa? Where? Unaimba wimbo Yesu nipendaye na yenyewe anaimba. Na Ibilisi anafurahia sana hali hiyo. Hakuna mara popote mitume na pengine unakosoma katika Biblia eti walifanya mzunguko, wanaanza kuimba nyimbo. Eti ni kamati ya maombi. Kamati ya maombi hiyo. Hao si wanapunga pepo hao. Yesu anataka tujue qualification inao tufanya tuvuke na utume ni tutakaswe.
Amina.
Kwa sababu ni mtakatifu na atatenda maajabu. Nisikie ndugu zangu, kwa nini Mungu hafanyi maajabu leo? Kwa sababu akifanya hivyo tutaangamia. Tutajichukulia sifa na utukufu. Na ndiyo maana alipokuwa akifanya aliwazuia msiseme. Maana alijua, alikuwa anawafundisha wanafunzi, yakifanyika sio sehemu yenu. Acheni. Aliyefanya ni yeye.
Amina.
Ndio maana unaona wahubiri wengi duniani hapa wanatengeneza miujiza ya feki, maana wanatamani wawe hivyo. Kwa nini Yesu afanye hivyo ingawa anatamani atende hayo? Sanctify. Bwana atafanya jambo kubwa kati yenu kesho, ili ninyi msianguke kwa hilo, mkapata kiburi kwa hiyo, mkajiona nyinyi ni special katika hilo. Bwana atakapotenda. Lakini pili, kwa sababu ya utukufu wake anahitaji tujitakase.
Amina.
Jitakaseni. Anachosema kweni kwenye jukwaa, muwe na tabia ya Baba atakapoingia na kutenda kazi ambazo hamjawahi kuziona, bado kiburi kisiondoke, kisiinuke. Badala yake utukufu na heshima ni vya Bwana Mungu wetu.
Amina.
Hili ni jukwaa ambalo linatutaka sisi sote kukwea. Yesu hakutuma wanafunzi wake bila kuwatakasa. Kama tunahitaji kuwa na sifa ya utume katika mwendo huu wa utume, ni kujitenga na dhambi. Bila kujitenga na dhambi hakuna sifa yoyote njema itatokea, kwa sababu Bwana hajawahi tuma wanaoshika maisha ya dunia hii. Ujumbe huu kwa Yoshua, kwa Waisraeli, kwetu leo unatutaka tujue kwea juu ya jukwaa. Kubali ututakase Bwana kwa neno lako. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo nini?
Kweli.
Ndiyo kweli. Yaani mtakasaji ni Mungu na anatumia neno. Neno mikononi mwa Mungu linatakasa.
Amina.
Dhambi ikiwekwa kando, tunatakaswa. Kwea juu ya jukwaa, pata sifa ya kutumwa na Bwana. Isaya hakutumwa mpaka alipotakaswa. Yeremia kadhalika alitakaswa. Musa kadhalika alitakaswa. Israeli lazima wajitakase. Hayo ndiyo maandalizi yanayohitajika. Hayo ndiyo tu sifa bora ya mtendakazi wa Mungu, yeye aliyetumwa kuitaja jina la Bwana. Ndio maana Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 19 anasema huu ndio muhuri wa Mungu umesimama, nao unasema kila alitajae jina la nani? La Bwana, na aache nini?
Bwana.
Na aache uovu.
Uovu.
Yaani kulitaja jina la Bwana tulioliona siku ile kwamba Bwana ni mtakatifu, ni mwema, wa haki, ashikaye hukumu, Bwana mwenye huruma. Kila anayesema wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, muhuri umesimama unasema acha dhambi. Kila alitajae jina la Bwana na aache uovu.
Amina.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amina.
Mchana huu wa leo katika mikutano hii tukwee juu ya jukwaa, atupatie hiyo sifa. Tutatumika mikononi mwake na Bwana atafanya makuu, akiinua mioyo ya walioanguka chini na kuwainua waliokata tamaa kupitia huduma yako, kupitia neno unalotoa, kupitia maisha yanayojali wale watu pale unakoishi. Bwana anataka ajitambulishe, huyu ni wa kwangu. Namna utakavyokuwa ukiwagusa watu kwa chakula, kwa mavazi, kwa kujali kwamba ni wageni, kama alivyosema ile Mathayo 25, na alikuwa na njaa, na alikuwa na kiu, na alikuwa kifungoni, na alikuwa mgonjwa, na alikuwa hivi, ukafanya hivi, ili hayo mambo yawe na mguso kwa mahitaji ya watu na kwa ajili ya wokovu wa watu. Anataka aingie ndani. Mungu wetu anatamani tuwe watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Amina.
Usidanganywe mpendwa, ya kwamba kama jinsi leo dunia inavyoendelea leo na kuhubiriana kwamba ni rehema zake tu, ni huruma zake tu, hakuna hata mtakatifu. Sikiliza ndugu zangu, hakuna kitu kinachoharibu neema ya Mungu kama mahubiri hayo. Hapajawahi kuwepo neema ya Mungu isiyo takatifu, upendo wa Mungu usio mtakatifu. Ukweli wa Bwana ni mtakatifu, huruma zake ni takatifu.
Amina.
Waambie Israeli wawe watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni nani?
Mtakatifu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hili ni neno la Bwana. Yaani hata atakao mlaki Yesu, huyu ndio njoo utuokoe, anasema hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa mtakatifu. Hii habari nyingine yote ya kusema Mungu ataturehemu tu, wakati huo rehema zake zinaonekana kutotutenga na dhambi, zinaonekana neema hiyo haina nguvu kutushindia. Maana yake ni kusema Yesu alikufa bure, maana uwezo hakuna. Lile fungu la kusema injili ni uwezo wa Mungu, dunamisi yake inayowaka ndani inatokezea nje ikiongezea nguvu, ni kusema ya kwamba haina mamlaka kabisa ya kutufanya kuwa watoto wake. Kuwa watoto wake, anatutakasa kwa ile kweli, atupeleke maofisini, atupeleke vijijini, atupeleke mijini, popote uliko wewe ni mtakatifu. Sio siku ya saba ya juma, ni siku sita za juma katika mwaka mzima, katika umri utakaoishi, siku zote ulipo pale ni mtakatifu.
Amina.
Ni mtakatifu.
Amina.
Mungu amekuweka kama balozi wake. Usijinajisi kwa kuwa ni siku ya kwanza ya juma, kwa kuwa uko ofisini pale unavaa kama kikatuni, unaonekana kama kinyago, unakula kila chochote. Wewe ni mtakatifu.
Amina.
Ukikutana na sherehe hauwezi kuacha utakatifu. Ni mtakatifu. Uko hapo kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Kwea kwenye jukwaa siku saba za juma, mwezi na mwaka, na ameahidi kutufanya kuwa watoto wake.
Amina. Amina.
Mchana huu wa leo, kama ni shauku yako pale uliko, Bwana nisaidie kukwea kwenye hilo jukwaa.
Unitakase kwa neno, nisikosane nalo. Wewe umetuma neno na wewe ndiye mtakasaji. Ninasimama mchana wa leo, simama pale ulipo. Simama pale mchana huu ulipo. Bwana atufanye kuwa watakatifu. Na mchana huu wa leo ninasimama hapa tena kwa lugha nyingine. Wapendwa, sikilizeni, Ukristo wa kuigiza hautatupeleka popote. Ukristo wa kuogopa mwanadamu hautatujalisha popote. Kusudia kuwa mtoto wa Mungu usiku na mchana, ukiwa mbali na familia na karibu na familia. Uwe huru na mwenye amani ya kweli. Mungu ni halisi, neno lake ni kweli, alichosema ndicho anatenda. Usiigize, kubali afanye, na ameahidi kwa neno lake na kwa Roho wake Mtakatifu atufanye kuwa watoto wake. Anapotutakasa anasema sasa nendeni, nitatenda mambo makubwa ya ajabu. Bwana atafanya mambo makubwa maishani anapookoa watu wake. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, katikati yetu uko ubatizo, na wale ambao wamekwisha sema Bwana nami nisaidie, ninakwenda kubatizwa na ninakwea katika jukwaa hilo. Kwa kuwa umedhihirisha neno na neno ndio linatakasa, utufanye nasi kuwa watakatifu. Hii ni sauti ya Mungu, na ukifanya hivyo Bwana atanena, kuanzia leo nitaanza kukutukuza. Sio kwamba ananifanya mimi kwamba mimi ndio mwenyewe, manake nitaanza kupigana upande wako. Wale wanaokwenda kubatizwa, hebu tembeeni. Tembeeni tu mchana huu wa leo. Bwana anapoahidi kwa kujitoa wakfu na kuingia katika ubatizo, anakwenda kutukuzwa yeye mwenyewe kwa maisha haya ya kujitoa kwake. Tembeeni tu hapa, kwa sababu baada tu ya neno hili ziko ahadi za kujitoa kwetu. Tembeeni tu hapa, na waimbaji, hebu imbeni tena kwa mara nyingine. Tembeeni tu hapa, tembeeni wanaokwenda kubatizwa. Yawezekana wewe kwa kweli katika wito huu wote ulikuwa hujafanya hivyo, na moyoni uliona shauku ya kupanda kwenye jukwaa. Kitu fulani kilikuzuia siku fulani, lakini mchana huu uko hapa, haujachelewa. Maadamu bado una uhai, masikio yako yanasikia, moyo wako unaitikia, ungana na wapendwa hawa. Waweza usifanyie huduma hiyo leo, lakini kanisa limeaminiwa na Bwana kukupatia fursa hiyo kwa ajili ya ubatizo. Tembea pia na wewe, njoo tu mchana huu wa leo. Bwana akujalie, akujalie sana. Na Mungu anayetupenda ameahidi kuwa nasi juu ya jukwaa, jukwaa la utakatifu. Tembeeni tu hapa mbele, tembeeni kabisa pale wanaokwenda kubatizwa. Sogeni tu pale, sogeni tu pale, sogeni tu pale. Karibu, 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 tembea, tembea pale ulipo, wakati Bwana anatukuzwa kwa vinywa vya wapendwa hawa. Mungu atukweze juu ya jukwaa hilo. Wewe uliyesimama kule mbali na unaosikiliza katika mitandao hii ukiwa nchi tofauti na mabara tofauti, kwea juu ya jukwaa, atufanye kuwa watakatifu. Anakwenda kuishi na kutenda kazi za ajabu maishani mwetu katika siku zilizosalia za kuishi. Hili ndio jukwaa ambalo watendaji wa utume wanaobeba utume wanautenda wakiwa juu ya jukwaa hilo. Waimbaji wataimba. Tembea tu pale uliko. Tembea tu pale uliko. Tembea tu pale uliko, na mchungaji Magoti ataomba kwa ajili yetu. Tembea. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kujitoa, na huenda katika mchakato huu hukuwepo, ila moyoni mwako unaona Yesu akikupatia ujasiri wa kufanya hivyo. Na kwa hakika ni kwamba ni wewe uchukua hatua. Ni wewe uchukua hatua, kwa sababu neno lake limesikika. Kwa sababu neno lake limesikika.
Je, wataka wewe uwe safi kwanza, ndipo uje, ndipo uje. Wataka uondoe madoa.
Kazi yako inayo mwenyewe, haiwezekani. Njoo tu. Kafara ya Bwana Yesu ndiyo ondoleo la dhambi zetu.
We uje, uje,
We uje, uje, njoo tu.
We uje, uje,
We uje, we uje, njoo tu. Kafara yake bado ina nguvu ya kutakasa damu aliyomwaga, tupone, tupone. Kafara yake bado ina nguvu ya kutakasa damu aliyomwaga, tupone, tupone.
Kazi ya kutakasa ni kazi yake. Watakase Mungu katika kweli.
Mifupa mikavu inaunganishwa kupitia damu ya Yesu. Waloshindikana na kukataliwa, damu hii yawafikia. Tumaini liko, usinyong'onye, damu ina nguvu hata sasa. Yesu anasihi kwa upendo mwingi, njoo nikuoshe na kujua. Kafara ya Bwana Yesu ndiyo ondoleo la dhambi zetu.
We uje, uje,
We uje, we uje, njoo tu.
We uje, uje,
We uje, we uje, njoo tu. Kafara yake bado ina nguvu ya kutakasa damu aliyomwaga, tupone, tupone. Kafara yake bado ina nguvu ya kutakasa damu aliyomwaga, tupone, tupone, tupone.
Haleluya! Huu ndio mpango wa Mungu juu yako na juu yangu. Neno lake lina nguvu, damu yake inatakasa. Kazi ya kutakasa ni kazi ya Mungu, ili Bwana atende mambo ya ajabu maishani mwetu. Katika mwendo wa utume huu atatutuma, ametutakasa. Tutaishi kwa ajili yake, tutakuwa mashahidi popote tuliko, kila mahala tutakuwa chumvi ya dunia, tutakuwa nuru ya dunia. Na huo ndio utume, watu watapatanishwa naye Kwa kuwa ametupatia neno la upatanisho na ni huduma ya upatanisho. Pastor, karibu kwa sala.
Na tuombe. Shujaa wa msalaba, asante sana kwa ajili ya mbaraka wa neno la utakaso ulilomvuvia mwana wako kulileta kwetu.
Amina.
Neno hili Bwana limetunyenyekeza sana karibu na msalaba wa Kalvari. Bwana, neno hili la utakaso likazidi kuwa mchakato kila siku katika kazi za utume, kila siku katika biashara zetu, kila siku katika kazi zetu, kila siku katika ibada zetu, kila siku katika familia zetu.
Amina.
Bwana, neno hili la utakaso Bwana likawe sehemu ya kuliishi kila kunapokucha, kila tutembeapo, kila tukaapo, kila tufanyapo chochote.
Amina.
Bwana, embu ukatutakase.
Amina.
Neno hili likafae kuweza kuokoa wengi.
Amina.
Bwana, asante kwa ajili ya mtumishi huyu aliyeleta neno hili, uliyemvuvia. Bwana, kamvuvie tena katika ibada ya kesho. Bwana, embu tukakuone kwa namna ya pekee kupitia kile utakachomtumia kukinena tena, na hatimaye haya yakatuandae kwa ufalme wako unaokuja.
Amina. Amina.
Asante sana kwa ajili ya wana wako ambao wamelisikia neno, maandiko haya, maamuzi ya Roho wako aliye ndani ya mioyo yao. Hawakukubali kusita, hawakukataa kusita, wakakubali kutembea. Bwana, kawatendee kwa huruma.
Amina.
Wanapoenda kwa huduma, huduma hii ikawatakase. Hata wale ambao wametakaswa na ili neno kwa miaka iliyopita kwa njia ya ubatizo, leo ukatutakase tena kwa Roho wako.
Amina.
Twaomba na kuamini ya kwamba umetubariki sana katika kambi hili na utazidi kutubariki sana kwa vipindi vijavyo, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen.
Amina. Bwana awe nasi.